أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله الطيبين الطاهرين، رضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الجمع بين الصلاتين في المطر، kukusanya baina ya sala mbili katika mvua. Yambaghi, yatakikana, an nunabbiha huna, tutanabahisha hapa. Taban hadha ala madhhabi al-Imam Shafi'i, hii ni kwa fikra ama kwa rai ya madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Na pia taban kabla hatujaanza darsa, nataka tutoe tambihi kwamba haya ambayo kwamba tutaisoma hii ni rai ambayo kwamba alikuwa nayo alimamu Hasan bin Ali Saqaf kabla an yasira mujtahidan, kabla hajawa mujtahid. Lakini baada ya kuwa mujtahid, rai yake ni kwamba yajuzu aljamu baina as-salataini fi al-hadari, yani mutlaqan. Sah, rai yake baada ya kuwa mujtahid ni kwamba inafaa kukusanya baina ya sala mbili mutlaqan, sawa sawa kuwa na mvua, sawa sawa kuwa hakuna mvua.
Sawa. Mvua.
Na hiyo ni sunna thabita ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Na pia al-Imam al-Hafidh Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu kizuri sana, kitabu rai'un jidda, anakiita Izalatul Khatar amman jamaa baina as-salataini fi al-hadar, fima adhkur. Izalatul Khatar amman jamaa baina as-salataini fi al-hadar. Ndani yake amejuzisha kukusanya baina ya sala mbili. Lakini pia ad-Doktor al-Allama al-Muhaddith Mahmud Said Mamduh rahimahullahu ta'ala ameandika pia risala mukhtasara kuhusu kujuzu kukusanya baina ya sala mbili mtu akiwa nyumbani na si msafiri na pasi na udhuru wowote. Lakini hii rai ambayo kwamba tutaisoma katika darsa leo ni rai ambayo kwamba alikuwa nayo al-Imam Hasan bin Ali Saqaf, na ni rai pia ya baadhi ya fuqaha Shafi'iyya. Hii pia ni rai ipo katika madhhabi ya nani? Ya al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Lakini pia hii ambayo kwamba nilioeleza ni rai ya baadhi ya ulama wa Malikia na baadhi ya ulama Shafi'iyya pia, hii rai ambayo kwamba nilioieleza.
Yes.
Kwa hivyo usije ukakuta mara nyingine labda katika sehemu nyingine katika kitabu kingine cha Imam Hasan bin Ali Saqaf akaeleza kinyume na hivi. Kwanza tufahamu hii aliandika ni ala madhhabi Imam Shafi'i, tuko vizuri sana.
Naam.
Lakini tusije tukakuta rai nyingine ya Imam Hasan bin Ali Saqaf akasema mbona hizi rai zake zinagongana.
Zinalingana.
La, wajhi wake ni huu, wajhi wake ni huu. Hii ni rai iko tutakaisoma, lakini na hiyo tulioeleza pia ni rai iko na ina nguvu. Sisi tunafahamiana?
Naam.
Fiqh yatakana ifahamike hivi. Yambaghi, yatakikana, an nunabbiha huna, tutanabahisha hapa, ila khata'i ba'dhi al-ammati, kosa la baadhi ya awam. Awami ni watu ambao kwamba si wasomi, maamuma yani. Min a'immati al-masajidi, katika maimamu wa misikiti. Unajua kuna wengine ni maimamu lakini ni awam, na ndio aghlabu ya maimamu wetu huku mitaani.
Awamu.
Yambaghi, yatakikana, an nunabbiha huna, tutanabaisha hapa, ila khata'i ba'dhi al-ammati, kosa la baadhi ya awam, min a'immati al-masajidi, katika maimamu wa misikiti, walmusallina, na wenye kuswali, fi baadhi albiladi, katika baadhi ya miji, haithu yusari'una, kwa vile wafanya haraka, liljam'i, kukusanya, baina salawati, baina ya swala adh-dhuhri wal asri, adhuhuri na alasiri, wakadhalika almaghribi wal isha, vile vile maghribi na isha, liadna rashashin, kwa rasharasha kidogo tu, au radhadhin min almatar, au vijimvua kidogo tu.
Al-asr.
Ana akiona tu virasharasha tayari hii ni udhuru tayari wa kukusanya baina ya swala mbili kwa ajili ya mvua. Au lirih, au kwa sababu kuona baridi, upepo mkali, walbardi, na baridi.
Shaona upepo mkali na baridi, unaonyesha kuna mvua kubwa litashuka hapa. Wadhalika, na hilo, lianna shar'a, kwa sababu sheria, ajaza aljamaa, imejuzisha kukusanya, fil awqati allati, katika nyakati ambazo kwamba yajuzu fiha aljamu, inajuzu ndani yake kukusanya, inda man yara dhalika, kwa wale ambao kwamba wanaona kufaa hilo, min ala'immati, katika maimamu, min ala'immati, miongoni mwa maimamu, lilmashaqati allati, kwa ajili ya mashaqa. Mashaqa ni dhiki ama uzito. Lilmashaqati allati, kwa sababu ya uzito ambao kwamba tahsulu linnasi, unapatikana kwa watu, min jarrai khurujihim, kutokamana na kule kutoka kwao. Min jarrai khurujihim, yani mashaqa, ile dhiki na taabu ambayo kwamba inapatikana kwa wao kutokamana na kule kutoka kwao, fi dahadhi, katika utelezi wa tini na matope. Ndio maanake sheria ikawaruhusu watu kukusanya baina ya sala mbili. Mtu anaenda kuswali kule, sasa mvua inanyesha, ardhi na utelezi, matope na vitu kama hivyo. Walibtilali thiyabihim, na kwa ajili ya kuroa nguo zao, tadharurihim bidhalika, na kudhurika kwao kwa hilo. Sema katika hashia, wala yambaghi, wala haitakikani, an yadhunna nnasu, wadhania watu, bianna almuhafadhata ala aljam'i, ya kwamba kudumu katika kukusanya baina ya swala mbili kwa ajili ya mvua, hiya muhafadhatun ala sunna, ndio kudumu juu ya sunna. Sema kalla, hapana, bal hiya ala tahqiqi, bali huko kudumu kukusanya baina ya swala mbili kwa ajili ya mvua, i'radun, ni kupeana mgongo, wa mukhalafatu lisunna, na ni kuikhalifu sunna. Yani huko ni kuipa mgongo sunna na ni kuikhalifu sunna. Asema walladhina ajazu aljamaa, na wale ambao kwamba waliojuzisha kukusanya, min ala'immati, miongoni mwa maimamu wa Kishafiia, qalu, walisema, innal afdala, hakika bora zaidi, tarku aljam'i, ni kuacha kukusanya kwa ajili ya mvua ikiwezekana. Qala al-Imamu an-Nawawi, amesema al-Imamu an-Nawawi fi al-Majmu', katika kitabu chake al-Majmu' mujallad wa 4 ukurasa wa 378. Qala al-Mutawalli, amesema al-Imamu al-Mutawalli, tarku al-jam'i, kuacha kukusanya, afdalu, ni bora zaidi. Tarku al-jam'i, kuacha kukusanya, afdalu, ni bora zaidi.
Ni bora zaidi
Lianna fil jam'i, kwa sababu kuna katika kule kukusanya baina ya sala mbili, ikhlaa waqti al-ibada, kuepusha au kuepusha wakati wa ibada, min al-ibada, kutokamana na ibada. Qala al-Mutawalli tarku al-jam'i, huyu ni katika fuqaha Shafi'iyya, asema kuacha kukusanya kwa ajili ya udhuru wa mvua afdalu, ni bora zaidi, lianna fil jam'i, kwa sababu katika kukusanya sala mbili hizo kwa ajili ya udhuru wa mvua, ikhlaa waqti al-ibada, kuna kuepusha wakati wa ibada ambao kwa ule wakati wa alasiri, min al-ibada, kutokamana na ibada.
na ibada.
Tumeelewa maneno yake vizuri sana.
Naam,
Wa huwa aidha, na hiyo vile vile nasu al-Imam al-Ghazali wa ghairihi, ndio nasi ya maneno ya Imam Ghazali na wengine wasiokuwa al-Imam al-Ghazali, liqaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Namsongeze hilo pazia. Inna salata, hakika sala, kanat ala almu'minina, imekuwa kwa waumini. Inna salata, hakika sala, kanat ala almu'minina, imekuwa kwa waumini, kitaban mawquta, ni faradhi iliyowekewa wakati maalum.
kwa
Kitaban mawquta ni faradhi iliyowekewa wakati maalum. Wa naqala al-Hafidh al-Iraqi aidan, na amenukulu al-Imam al-Hafidh al-Iraqi vile vile fi tarhi at-Tathrib, katika kitabu chake Tarhu at-Tathrib, katika vitabu vya hadithi Ulum al-Hadith, mujalladi wa 3 kurasa 129, an jama'atin min al-a'imma, kutoka kwa grupu la maimamu, afdaliyata tarki aljam'i, amenukulu ubora wa kuacha kukusanya. Fafaham dhalika jayidan, lifahamu hilo vizuri. Fafaham dhalika jayidan, lifahamu hilo vizuri. Taban haya nadhani maelezo yake ndio yale tuliyotolea mwanzo wa darsa. Amma man yasiru fi shawari'i, kwa hivyo hapa alikuwa akieleza udhuru ama sababu ambazo kwamba zimeifanya sheria imruhusu mtu kukusanya baina ya swala mbili, akisema ni kwa ajili ya mvua, kwa ajili ya matope, kwa ajili ya watu kuroa. Kisha akasema amma man yasiru fi shawari'i, ama watu ambao kwamba wanatembea katika njia almuabbadati, zilizotengenezwa vizuri, wa ala alarsifati nadhifa, na wanaotembea katika zile yani kabro zile zinakuwa pembezoni mwa barabara, yani arsifa ni zile barabara za pembeni zile ambazo kwamba zinakuwa zimewekwa kabro vizuri, si ndio? Ambazo kwamba ni safi. Wayumkinuhu, na inamwezekania yeye, hasa barabara za mjini. Wayumkinuhu, na inamwezekania yeye, an yahmila almidhalla, abebe mwamvuli, almidhallata shamsia, mwamvuli ule wa jua. Au yatia liljamaati bisayara, au anaweza kwenda kuswali jamaa kupitia nini? Usafiri wa gari yake. Au yatia liljamaati bisayara, au anaweza kwenda kuswali jamaa na gari. Fahadha la yajuzu lahu aljamu abadan, Alimamu anasema huyu haifai kwake kukusanya milele. Hasaba ma yaqtadhihi majmuu ladilla, kulingana na yale ambayo kwamba yanapelekea juu yake, kulingana na yale ambayo kwamba yanapelekea juu yake mkusanyiko wa dalili. Hasaba ma yaktadhihi, kulingana na ule ambao kwamba unapelekea majmuu adilla, ule mkusanyiko wa dalili ash-shar'iyya za kisheria, almaakhudhati, zilizochukuliwa min alahadithi sahihati, kutoka katika hadithi sahihi, fi hadhihi almas'alati, katika mas'ala haya. Sema wa idha jamaa, na pinda akikusanya mtu kama huyu, fasalatuhu thaniyatu allati, basi swala yake ya pili ambayo kwamba lam taqa fi waqtiha alhaqiqi, haikutuka katika wakati wake wa kiuhalisia, ghairu sahihatin, sio sahihi.
Sio sahihi
Hadha ra'yun mawjudun indana inda Shafi'iyya. Wayajibu alayhi, na inapasa juu yake, ayuidaha, airejeshe hiyo swala, fi waqtiha, katika wakati wake.
wakati wake.
Sah.
Sawa.
Sema katika hashia, wanarju, na tunatarajia, alla yakuna muradu imami lmasjidi, usiwe muradi, yasiyo makusudio ya imamu huyo msikiti mwenye kufanya hivyo, atahawuna fi hadha al-amr, tutarajia yasiyo makusudi yake ni kupuuzia jambo hili, atahawuna, kulichukulia wepesi jambo hili, fi hadha al-amri, katika jambo hili, biduni adillatin shar'iyatin, pasi na dalili za kisheria, mu'tabaratin, zenye kuzingatiwa. Yani tunatarajia yasiyo makusudio ya imamu mwenye kufanya hivi ni kuchukulia wepesi masala haya ya kisheria pasi na dalili za insiyaqan waraa almusallin, kwa kufuata tu mkumbo wa matakwa ya wenye kuswali. Insiyaqan waraa almusallin, kwa kufuata tu nyuma ya matakwa ya wale wenye kuswali, alladhina, ambao kwamba yahullunahu, wanamhimiza, ala aljam'i, kukusanya, wayusirruna ala dhalika, wayusirruna ala dhalika, na wanaendelea kulitilia mkazo hilo, litakhalusi, kwa ajili ya kujiepusha, minarrujui, kurejea, lilmasjidi, msikitini, maratan thaniyatan, mara ya pili. Chukua vizuri sana.
Naam,
So tutaraji sio makusudi yake ni hayo. Wa khasatan, hasasa, fi salati almaghribi, katika swala ya magharibi, wal isha na nini na isha.
naisha.
Yani sio makusudi yake ni kupuuzia hili jambo kwa kufuata matakwa ya wale maamuma ambao kwamba hawataki kurudi magharibi na isha msikitini, tukisana liljulusi, kwa ajili ya kukaa amama rai atelevizyon, kwa ajili ya kukaa kuangalia TV. Maanake ukiangalia pia watu wengi baada ya maghrib na isha hawana kitu kingine cha maana wanachokifanya ndani ya majumba, ni watu kukaa kuangalia ma TV, kupiga story na mfano wake. Wadaliluhum fi dhalika, dalili yao katika hilo, alhawa almujarrad, ni matamanio tu, duna tamhisi alilmi, pasi na upembuzi wa kielimu, watibai dalili, na kufuata dalili.
Dalili
Taban, kama mtu ana dalili zake
na neno,
hakuna neno. Kama mtu ana dalili zake, ama kufuata matamanio ndio kitu ambacho kwamba hakitakikani katika
hakuna neno dalili
dini. Mtu umefanya kitu, umekusanya, umefanya hivi kwa ajili ya dalili zako, adila qawiya, la ishkali. Walmuslimu sadiqu, na muislamu mkweli, alwari'u, cha Mungu mwenye kujichunga, attaqiyu, msafi, mcha Mungu, alladhi, ambaye kwamba yakhafu Allah ta'ala, anamwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu, la yaj'alu alhawa, hayafanyi yale matamanio yake, imama, hukuwa ndio kiongozi wake. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fala tattabi'u alhawa, musifuate matamanio yenu. Waqala subhanahu, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, araaita man ittakhadha ilahahu, hivi je umemuona yule ambaye kwamba aliyefanya matamanio yake, araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je umemuona yule ambaye kwamba amefanya matamanio yake kuwa ndiyo Mungu wake. Afa anta takunu alayhi wakilan, afa anta takunu alayhi wakilan, hivi je wewe unaweza kuwa mtetezi wake?
wakili
Yani mtu ambaye kwa matamanio yake amefanya ndiye Mungu wake, yani matamanio yake ndiyo kiongozi wake, ndiyo mwenye kumwamrisha, wewe unaweza kuwa mtetezi wake? Wezi. Ambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, am tahsabu anna aktharahum yasma'un, hivi unadhani wingi wao wanasikia watu wanaofuata matamanio? Au yaqilun, au unajua unadhani kwamba wingi wao wanatia akilini mambo yao?
akilini
Inhum illa kal an'am, wao hawakuwa isipokuwa ni kama, bal hum adallu sabila, bali wao
kama wanyama wapotea zaidi, potea njia,
wamepotea njia. Wanyama ndio khuluka zao, lakini hawa wana tabia za kihayawani na wamepotea
potea njia.
njia. Mwenyezi Mungu atulinde na kufuata matamanio.
Amin.
Fa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud qal, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud amesema, ma raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikupatapo kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam salla salatan qattu, amesali sala kabisa kabisa, illa liwaqtiha, isipokuwa kwa wakati wake, illa annahu, isipokuwa yeye Mtume jamaa baina dhuhri wal asri, alikusanya baina ya dhuhuri na biarafata, akiwa Arafa, wal maghribi wal ishai, na maghrib na isha, bijam'in, kwa kukusanya, ay bi Muzdalifa, alipokuwa pale Muzdalifa kule hija.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati al-asr wa Muzdalifa.
Anasema rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na alimamu al-Bukhari fi babi taghlisi bi salati subhi, katika mlango wa kuswali kukiwa na kiza sala ya asubuhi, yauma nahari, siku ya kuchinja.
Al-Bukhari.
Watabwibu lilimami an-Nawawi, na hii anwani ya mlango ni alimamu an-Nawawi. Wa Abdurrazzaq fi al-Musannaf, na amepokea hadithi ya Alimamu Abdurrazzaq katika musannaf wake mujallad wa pili ukurasa 551 bialfadhin mutaqaribatin, kwa matamko yenye kukaribiana.
Karibia
Wa hadha lafdhu, na tamko hili li Abdurrazzaq, la Imam Abdurrazzaq katika musannaf.
Abdurrazzaq
Tambihun, hii ni tambihi. Wa amma hadithu Muslimin, ama hadithi ya Imam Muslim isemayo jamaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikusanya Mtume sallallahu alayhi wasallam min ghairi khawfin, pasi na kuwa na nini, na hofu yoyote.
sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
ni pasi na kuwa vitani penye hofu na nini, wala matarin, wala pasi na kuwa na mvua.
Matarin.
Fala yajuzu lihtijaju bihi, anasema haifai kutolea hoja hadithi hii, liiddati umurin, kwa ajili ya mambo kadhaa. Minha, katika mambo hayo taban, walakinahu alan yastashhidu bihi, sasa ijtihadi yake anatolea ushahidi hadithi hii.
Naam.
Na ima pia waliojuzisha wakiwepo kina Alimamu Nawawi rahimahullahu taala, aljamu baina salatain fi lhadhar, wametumia hadithi hii.
Hadithi
Lakini pia haya tutakayosoma hapa ni rai pia ipo kwa fuqaha. Yaani ndio uzuri wa kusoma, kwamba ukiona mtu anakubali uko ushahidi, ukimwona mtu anakataa uko.
uko ushahidi.
Awalan asema anna al-Imam at-Tirmidhi, hakika al-Imam at-Tirmidhi naqala fi sunanihi, amenukulu katika sunani yake mujallad wa 5 kurasa 736, anna hadha alhaditha, ya kwamba hadithi hii lam ya'mal bihi ahadun, hakuifanyia kazi yoyote min ahli alilmi, katika watu wa ay bil ijma', kwa makubaliano na wanazuoni wote. Qultu, nimesema la, wa hadha qawl al-Imam at-Tirmidhi kama ghair sahih, yani si sahihi, wako wala mambo kwamba mfanyia kazi hadithi hii.
Naam.
Waqad akhta, na hakika amekosea, manidaa, aliyodai, au zama, au akadai, khilafa dhalika, kinyume na lima bayantuhu, kwa yale niliyobainisha, fi mawdhi'in akhara, katika sehemu nyingine. Lakini qawlu al-Imam at-Tirmidhi hadha ghairu sahih. Thaniyan, anna hadha alhaditha, kwamba hadithi multaribun, multarib, yani imejigonga gonga. Multarib ni katika aqsamu alhadith adh-dhaif, kama ghairu sahih. Aya nakusudia annahu, ya kwamba marwiyun, hadithi imepokelewa fi amakina mutaaddidatin, katika sehemu nyingi, wa huwa fi kulli mawdhi'i, na hii hadithi katika kila sehemu, bilafdhin, imepokelewa kwa tamko mughayiri lilakhari, ambao kwamba
Na khilafu na nyingine
linakhtalifiana na tamko la hadithi la, yani na tamko la sehemu nyingine. Wa huwa fi kulli mawdhi'in, nayo hii hadithi katika kila sehemu, bilafdhin, imekuja kwa tamko mughayirin lilakhari, tamko lenye kutofautiana na lile tamko lingine.
tofautiana
Farawahu Muslimun fi sahihihi, akaipokea hadithi ya Imam Muslim katika sahihi yake mjalada wa kwanza sahifa 490, bilafdhi, kwa tamko fi ghairi khawfin wala safarin, pasi na khauf wala safari.
safari.
Wa fi Muslim, na katika Sahih Muslim mjalada wa kwanza sahifa 491 aidhan vile vile bilafdhi, kwa tamko fi ghairi khawfin, pasi na khauf wala matarin wala mvua. Wa fi lmusannafi li Abdurrazzaq, na katika musannaf Abdurrazzaq mjalada wa pili sahifa 555 bilafdhi, imekuja kwa tamko fi ghairi safarin wala matarin, pasi na safari wala
Tafadhali.
mpokea. Wakadhalika vile vile fi sharhi maani al-athar, katika kitabu Sharhu Maani al-Athar mujalladi wa kwanza sahifa ya 95, sahifa ya 95 mpe. Naam, wa alaykum salam, كيف حالك؟ أنت بخير؟ تفضل تفضل. وفي المصنف لعبد الرزاق، katika musannaf Abd الرزاق أيضا vile vile bilafdhi fi ghairi khawfin wala matarin. Wa fi المصنف لعبد الرزاق، na katika musannaf Abd الرزاق jalada wa pili sahifa 555 bilafdhi fi ghairi safarin wala matarin, pasina safari wala.
Wala mvua.
Wakadhalika vile vile fi sharhi maani al-athar, katika sharh maani al-athar cha Imam at-Tahawi jalada wa kwanza sahifa ya 95 imekuja namna hiyo, si ndio?
Naam.
Anasema fa anta, basi wewe, fa anta, basi wewe, tara, unaliona hilo, jaliyan, fa anta, wewe, tara jaliyan, unaona kwa wazi kabisa, al-idtiraba shadida, Idtirab ambayo kwamba ni kali, kugongana gongana ambako kwamba ni kukali, fi matnihi, katika matni yake. Fa anta tara jaliyan litiraba ashadida fi matnihi, wewe unaona idtirab ambayo kwamba ni kali kabisa katika matni yake, bihaithu, kwa namna ambayo kwamba la yumkinu lihtijaju bihi, haiwezekani kutolea hujja kwayo. La yumkinu lihtijaju bihi, kwani hapo kuna kikao gani? Bihaithu, kwa namna la yumkinu lihtijaju bihi, haiwezekani kutolea hujja kwa hadithi hii. Wa hunaka awamil ukhra aidhan, na vile vile kuna sababu zingine, lam adhkurha, sikuzitaja, huna hapa, tahkumu, ambazo kwamba zina hukumu, bithirabihi, kwa idhirabi ya hadithi hii, wa tuakiduhu, na zinatilia mkazo idhirabi ya hadithi hii. Yani hadith multarib ni hadithi iliyokuja kwa matamko tofauti tofauti ambayo kwamba yenye kukhitalifiana, yenye kugongana gongana, yani tamko hili kinyume na lile, lile kinyume na lile katika kadhia moja. Walmuqarraru fi ilmi al-usul, na liloelezwa katika ilmu al-usul, anna alhadith almultariba, ni kwamba hadith multarib la yajuzu lihtijaju bihi albattata, haifai kutolea hoja kwayo kabisa. La siyama sasa wa hadithu Sayyidina Ibn Mas'ud a'lahu, na hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud hapo juu, aqwa minhu sanadan, ina sanadi yake ina nguvu kuliko hii, wa huwa muaridhun lahu, nayo ina pingana na hii. Ma kauni Ibn Mas'ud, pamoja na kuwa Abdullah bin Mas'ud min fuqahai sahabati alkibar, ni katika fuqaha wa sahaba wakubwa. Wa Ibn Abbas na
Ibn Abbas
fuqaha sahabati wa Ibn Abbas na Ibn Abbas, lamma tuwfiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipokufa mtume, kana umruhu, ulikuwa umri wake 13 sana, miaka 13.
sallallahu alaihi wasallam.
Waqad hawala ba'dhum, na hakika wamejaribu baadhi yao, tarjiha baadhi alfadhi hadha alhadith almultarib, kutilia nguvu baadhi ya matamko ya hadithi hii ambayo kwamba ni multarib, ala baadhi, juu ya baadhi nyingine, wala yuflih fi dhalika, wala hakufaulu katika hilo, liannahu, kwa sababu yeye hawala, amejaribu ayurajiha riwayata Habib ibn Abi Thabit, kutilia nguvu riwaya ya Habib ibn Abi Thabit, wawasafahu, na akaisifu, biannahu, wawasafahu, na akamsifu Habib bin Abi Thabit biannahu min rijali sahihain, ya kwamba ni katika upokezi wa sahihi mbili. Wataghadha, na akafumba macho, akazifumbia macho, anil awamili, kutokamana na sababu, wal asbabi alkathira, na sababu nyingi, alati, ambazo kwamba hiya akbaru, ni kubwa, wa a'dham, na ni kubwa zaidi, mimma dhahaba ilayhi, kuliko lile ambalo kwamba ameliendea, fi tarjihi, katika kutilia nguvu riwaya ya Habib ibn Abi Thabit. La siyama, sasa mkusudia Albani, wa huwa yaqulu fi dhaifati, naye anasema katika dhaifa yake, silsilatu dhaifa, mujallad wa pili kurasa 119 mpaka 120, an Habibi, kutokamana kuhusiana na huyu Habib ibn Abi Thabit, qala al-Hafidh fi tarjamatihi, amesema al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani katika tarjama yake, min at-Taqrib, katika Taqrib at-Tahdhib, kana kathira al-irsali, kana kathira al-irsali, alikuwa ni mwingi wa kufanya irsali, wa tadlisi, na mwingi wa kufanya tadlis. Irsali tunajua irsali ni tabi'i aseme qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tadlisi tunaifahamu. Famithluhu, mfano wake, la yuhtaju biriwayati, haitolewi hujja riwaya yake, illa idha sarraha bitahdith, isipokuwa akiweka wazi kuhadithiwa. Yani mudallis riwaya yake ilmiyan huwa haikubaliki illa idha sarraha bitahdith, yani hadathana, ama akileta kwa an La yajuzu lihtijaju bihi. Wa huwa, naye huyu Habib bin Abi Thabit, fi hadhihi riwaya, katika riwaya hii, qad anana, amepokea kwa nini? Kwa anana, an, kwa sababu tamko la an yani laysa sarihan bitahdith, haliko wazi ya kwamba huyu mtu amehadithiwa kweli na huyu aliopokea kwake, bali ndani yake kuna ihtimal, lakini kwamba linafidisha qat'an ya kwamba amehadithiwa na huyu la. Fahiya marduda, kwa hivyo ni mardud. Qultu, nimesema waqad anana Habibu, na hakika amepokea kwa anana huyu Habib bin Abi Thabit fi riwayatihi, katika riwaya yake, fi hadithi aljami, katika hadithi ya kukusanya, almuttarib, ambayo ni muttarib. Waqad afradtu lihadhihi almas'ala, na hakika nimepokesha, nimeandika pweke kabisa kuhusiana na masala haya, risalatan khasa, risala mahsusi, samaituha, nimeita im'ana an-nadhari fi mas'alatay al-mashi ala al-jawrabaini wal-jam'i baina as-salatayn fi al-matar, falyarji ilayha, basi narejee katika risala hiyo mansha, mwenye kutaka. Fahadha hadithun sahihun, hii ni hadithi sahih sarihun, ambayo kwamba iko wazi, fi adami ljam'i, katika kuto, yani katika kuto kukusanya baina ya sala mbili kwa ajili ya mvua. Wa huwa muaridhun, na hadithi hiyo inapingana lihadithi Ibn Abbas bihadithi Ibn Abbas al-Muttarib, inapingana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas ambayo kwamba ni muttarib. Wama warada fi lmasala, na yale yaliyopokelewa katika masala haya, min ahaditha, kutokamana na hadithi, fil jam'i, katika kukusanya, fasahihu, basi kauli sahihi, anna almurada bihi, ni kwamba makusudio yake aljamu suriyu, aljamu ni kukusanywa kwa sura ya nje tu, lakini sio kiuhalisia.
Hadithi Suriyu.
Sema katika hashia, maana anna hadha aljamaa suriyan, maana ya kwamba kukusanya huku ni kukusanya kwa sura tu ya nje, ai anakusudia shaklahu wa suratahu, anakusudia shakli yake na sura yake ya kinje inaonekana ni kukusanya, lakini si kukusanya. Sah, kaannahu jam'un kan, yani ni kana kwamba ni kukusanya, ai naqlu waqti salati, yani kana kwamba amehamisha wakati wa swala ila waktin ukhra, kwenda katika wakati wa swala nyingine.
Sawa.
Wa hadha fil haqiqati, na hili katika uhalisia, laisa kadhalika, haliko hivyo. Liannahu, kwa sababu idha salla almusalli almaghriba, pindi akiswali mwenye kuswali magharibi, fi akhir waqtiha, mwisho wakati wake, fadakhala waqtu alishai, ukaingia wakati wa ishai, baada faraghihi minha, baada ya kumaliza kuswali magharibi, fasallaha, kaiswali hiyo ishai, waqa'at kullu salatin fi waqtiha, kila swala itakuwa imechuka katika, walam yukhrij ayan minha an waqtiha, na itakuwa hajatoa sala yote katika hizo mbili katika wakati wake.
Wakati wake.
Yani aljamu suriyu, kukusanya kisura ya nje, sura yake ni vipi? Sura yake ni mtu kuichelewesha mathalan salatu almaghribi, ukaiswali nje ya ati tena nje, yani katika wakati wake mwisho kabisa wakati, kisha baada tu ya kumaliza salatu almaghribi na kwa wakati ushatoka, unaswali nini? Isha fi awali waqtiha. Hapo tumeelewana?
Naam.
Hiyo ni aljamu suri, yani kana kwamba swala hii umeiswali katika wakati wa swala hii, lakini katika uhalisia sivyo. Kwa hivyo anasema fasahihu anna almurada bihi aljamu suri jam'an baina aladilla, kwa ajili ya kukusanya baina hizi dalili zenye kukataza kukusanya na dalili zenye kuruhusu kukusanya. Waljamu wajibu, na kukusanya hapa ni wajib biittifaqi, kwa makubaliano ya ulama. Waqad thabata fi sunnati sahiha, na hakika imethubutu katika sunna sahihi, ma yuqarriru aljamaa suriya, jambo linalothubutisha huku kukusanya kwa sura ya nje, wayuakiduhu, na nalitilia nguvu, min fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kitendo chake, wa taalimi, na Mafunzo yake. Amma taalimuhu, ama mafunzo yake, faqad thabata, hakika imethubutu, annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, allama almustahadhata, alimfundisha mwanamke mwenye damu ya istihadha, damu ya ugonjwa, antajmaa, akusanye sala, jamaan suriyan, kukusanya kwa sura ya nje. Haithu qala laha, vile alimwambia, fa in qawiti, ukiweza kupata nguvu, yani ukiwa na nguvu, ushaona, ala an tuakhiri dhuhra, kuchelewesha dhuhuri, wa tuajili al-asra, na ukaiswali sala alasiri mapema, ukaifanya haraka kuswali asri, thumma taghtasili, kisha ukaoga, hina tatuhurina, wakati unapotoharika, watusallina dhuhra wal asra, na ukaweza kuswali dhuhuri na alasiri jamian zote, thumma tuakhirina almaghriba, kisha ukachelewesha maghribi, wa tuajilina alishaa, na ukasali haraka isha, thumma taghtasilina, kisha ukaoga, watajmaina baina salatayn, ukakusanya baina ya swala mbili hizo, fafaali, basi fanya, wataghtasilina, na ukaweza kuoga maasubuhi pamoja na swala ya asubuhi, yani ukitaka kuswali subuhi uoge, watusallina, na ukaswali, wakadhalika fafaali, basi hivyo na ufanye, wasumi, na funga, in qawiti ala dhalika, ukiweza hilo. Rawahu Ahmad, imepokelewa na Ahmad, wa Darimi, na Alimamu Darimi, wa Abu Daud, na Alimamu Abu Daud, wa Tirmidhi, wa Nasai, wa Ibn Majah, wa huwa hadithun sahih, na hadithi hiyo ni
Sahihi.
sahih. Wa fi sahih Muslim, katika sahih Muslim, qala ahadu ruwati hadithi aljam'i baina as-salatayn, amesema mmoja katika wapokezi wa hadithi ya kusanya baina ya sala mbili, wa huwa min kibari al-aimma, nani katika maimamu wakubwa.
Wakubwa.
Qultu, nilisema, ya Aba Sha'tha, ewe Abu Sha'tha. Abu Sha'tha anasema katika hashia, huwa Jabir bin Zaid, ni Jabir, al-Imam Jabir bin Zaid, si ndio?
Naam.
Jabir bin Zaid min kibari al-aimma. Al-Imamu thiqa, imamu ambaye ni mkweli, al-faqih faqih, tilmidhu Sayyidina Ibn Abbas, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Warawa an jama'atin min as-sahaba, na amepokea kutoka katika grupu la masahaba, wa huwa min rijali sita, nani katika upokezi wa vitabu sita. Kisikia min rijali sita tulieleze maana yake ni mpokezi ambaye kwamba hadithi zake zipo katika Sahihaini na katika Sunan al-Arba, na huyu ni katika maimamu wakubwa madhhabu Ibadhi, al-Imam Jabir bin Zaid, bali anahesabika ndio kama yani katika muasisina madhhabi ya Ibadhi. Sah.
Naam.
Yeah. Wa huwa min qultu ya Aba Sha'tha, nisema ewe Aba Sha'tha, adhunnuhu akhara dhuhra, adhunnuhu, namdhania yeye Mtume, akhara dhuhra, alichelewesha, wa ajjala al-asra, na kifanya haraka alasiri, wa akhara al-maghriba, na akichelewesha maghribi, wa ajjala al-isha, na akafanya haraka isha. Qala, asema wa ana adhunnu dhalika, mimi nadhania itakuwa ni hivyo. Tuko vitu sana.
Naam.
Yani mmoja katika upokezi wa hadithi za kukusanya baina ya swala mbili asema kukusanya ambako kwamba anakodhania Mtume alifanya, anakodhania anako ni kwamba alichelewesha, ndio hii aljamu suri ambapo kwamba anaitilia nguvu hapo, kwamba alichelewesha dhuhuri akaiswali mwisho wa wakati wake, kisha baada ya kumaliza tu salati dhuhuri sinakuwa tayari wakati wa asri ushafika, akaiswali nini?
Nakodhani العصر.
Yani kana kwamba dhuhuri ameiswali katika wakati wa alasiri, lakini hakikatan ameiswali mwisho wa wakati wake. Au tunafahamu vizuri sana?
Naam.
Ndio aljamu suria nayo
Nielezewa.
anaizungumza. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim nambari 48, an Sayyidina Anas radhiallahu anhu aidan vile vile, anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Idha ajila alayhi safaru, pindi ikimjia haraka safari, yani akipatwa na safari ya dharura, yuakhiru dhuhra, alikuwa akichelewesha, ila awali waqti al-asri, mpaka mwanzo wakati wa, fayajmau bainahuma, anakusanya baina yake.
Al-asr.
Aya anakusudia yusalli dhuhra, anaisali dhuhuri, fi akhir waqtiha, mwisho wa
Wakati wake.
hadha tawil, yani ili tawil alaysa kadhalik.
Naam.
Fa idha faragha minha, akimaliza hiyo dhuhuri, dakhala waqtu al-asri, huingia wakati wa alasiri, fasallaha, akaisali hiyo asri, fahuwa haqiqatan, basi kiuhalisia, lam yukhrij salata an waqtiha, akuitoa swala katika.
Wakati wake.
Wa hunaka adillatun kathiratun jidda fi lmasala, na kuna dalili nyingi katika masala haya. Fayambaghi lilinsani lharisi, yatakikana kwa binadamu mwenye pupa, ala dinihi, na dini yake, alla yusaria liljam'i, asifanye haraka kukusanya, inda ayi rashashin, wakati wa rasharasha zozote za mvua, au habati rihin, au mvumo wa upepo, wayahtaja, na atole huja, bima la yafahamuhu, kwa kitu asicho,
Kifahamu.
wala yumkinu lahu, ama akitolea hoja kitu anachokifahamu hakuna neno. Wala yumkinu lahu, wala haiwezekani kwake ayarifa kufari kukijua.
Ukijua.
Tuko vizuri sana, yaani maneno mazuri sana yani, ibara helu yani.
Naam.
Fayambaghi lilinsani alharisi ala dinihi alla yusaria liljamii inda ayi rashashin au habati rihin wayahtaja bima la yafahamuhu, na akatolea hujja kwa kitu asicho,
Asichokifahamu.
wala yumkinu lahu an yarifahu, wala haiwezekani kwake.
Ukijua.
Unajua kuna baadhi ya watu yani anasema kitu unajua kabisa hiki anachokisema haelewi anazungumza nini, lakini hata akitaka kukijua pia hawezi.
Hakijui.
Dhuriba bainahu wa baina alhijab wa baina alfahmi madha hijab, kuna hijabu imewekwa baina yake na nini na ufahamu. Wayambaghi, yatakikana an yahtata lidinihi, wayambaghi, yatakikana an yahtata lidinihi, afanye ihtiyat katika dini yake. Nini maana ihtiyat? Ihtiyat ni kutoka katika shaka, yatakikana ajitoe katika mashaka kuhusiana na mambo ya dini. Yani swala likiwa la unaona lina mashaka mashaka, basi usilifanye. Fala yusalli salata, asiswali swala illa fi waqtiha, isipokuwa katika. Waman arada an yanjua binafsihi inda Allah, ambaye kutaka kuokoka kwa nafsi yake mbele ya Mwenyezi Mungu, falyatrukil jam'a mutlaqan, basi naache kukusanya mutlaq kabisa, illa fi Arafati, isipokuwa katika Arafa, wa Muzdalifata, na Muzdalifa, illa fi Arafati, isipokuwa katika Arafat, wa Muzdalifata, na katika Muzdalifa, lilhaji, kwa haji. Hadha ra'yu mawjud indana inda Shafi'iyya. Sema katika hashia, waqad ra'ayna ba'd al-amma, na hakika tumeona baadhi ya awam, wa ashbahahum, na wanaofanana na awam, min a'immati al-masajid, katika maimamu wa wala hawla wala quwwata illa billah.
Na awa. Misikiti.
Yajma'una lilbardi, wanakusanya kwa ajili ya baridi tu, duna an yakuna hunaka matarun, pasi na kuwa na.
Na nguo.
Wayahtajuna, na watolea hujja, bianna al-Imam Ahmad, ya kwamba Imam Ahmad yujawizu aljamaa lilbardi, anajuzisha kukusanya kwa ajili ya baridi. Fadhakarna lahum, tukawatajia, bianna al-Imam Ahmad, ya kwamba al-Imam Ahmad la yujawizu aljamaa, hajuzishi kukusanya, baina adh-dhuhri wal asri, baina ya dhuhuri wal asiri, wa inma baina al-maghrib wal isha faqat. Yani anajuzisha al-Imam Ahmad bin Hanbal kusanya baina al-maghrib na isha kwa ajili ya baridi. Faraituhum, basi nikawaona, yatakhabatuna, wanafanya wanajigonga gonga, wala yadhuruna bimadha yujibuna, wala wakawa hawajui wajibu nini.
Warajaa baadhuhum ila alhaqi, na baadhi yao wamerejea katika haki. Wabaqiya ashkhasun minhum, na wamebakia watu miongoni mwao mutaassibuna lilhawa, wameshikamana na
Matamanio
matamanio yao. Waliamzijatihim, na hisia zao. Waliamzijatihim, na nini?
na hisia zao.
Na hisia zao. Unajua kuna watu wanaenda kihisia tu. Fanasalu llaha lahum lhidaya, tunaomba Mwenyezi Mungu kwa wao uongofu. Wa nahnu nunabbihuhum, na sisi tutaendelea kuwazindusha. Ila wa nahnu nunabbihuhum, na sisi tunawazindua, ila ya kwamba anna tatabua rukhasul ulama, ya kwamba kufuatafuata zile rukhsa za wanazuoni, waliftaa bil ashali, na kutoa fatwa kwa zile fatwa nyepesi nyepesi, talfiqan, kwa ajili ya talfiq, yani semaje, kupandamanisha baina ya aqwali za wanazuoni. Talfiq yani ukachukua hii ukachukua ile ukachukua ile, si ndio?
Naam.
Fisqun, huo ni ufasiq biijmai ulamai lumma, kwa ijmai wanazuoni wa umma. Naqala alijmaa fi dhalika, wamenukulu ijmaa katika hilo, jamaatun, grupu katika wanazuoni, minhum, miongoni mwao alimamu Shatibi fi lmuwafaqat, alimamu Shatibi katika Muwafaqat mujalladi wa 3 sahifa 134 144 wa ghairuhu, na wengineo.
Muwafaqat.
Haya, asema wala yajuzu li ahadin, wala haifai kwa yoyote, ay yajmaa fi baitihi, akusanye sala katika nyumba yake, albattata kabisa, lintifai lmashaqati, kwa sababu ya kuondoka yale mashaka, yani ule uzito.
Mashaka.
Walianna fi dhalika, na kwa sababu kuna katika hilo mukhalafatan lisunnati thabita, kuna kuikhalifu sunna iliyothubutu an sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume. Faman jamaa fi baitihi, basi mwenye kukusanya swala katika nyumba yake, fasalatuhu thaniyatu batilatun, basi swala yake pili ni batil, liannaha waqa'at fi ghairi waqtiha, kwa sababu imetoka katika usiokuwa wakati wake. Wa alai, basi juu yake ayuida, afanye nini? Arejeshe. Waqad arsala, yani masala haya tumeeleza nafikiri toka mwanzo wa darsa ya kwamba masala haya ni masala ambayo kwamba
Yapo katika madhhabi ya Imam Shafi.
yani ni rai ambazo kwamba zipo katika madhhabi ya Imamu Shafi'i.
Shafi'i.
Na hapa Al-Imam Hasan bin Ali As-Saqqaf alikuwa akieleza ile kauli ambayo kwamba rajih katika madhhabi ya nani? Ya Imamu Shafi'i. Wa ila tulisema iko kauli ambayo kwamba ya kufaa kukusanya baina salataini mutlaqan, na hiyo ndio rai ya Imam Hasan bin Ali As-Saqqaf, na hiyo ndio rai yake, na tukaeleza na ndio rai ya nani?
Marai
Ya Imam Al-Hafidh Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari, na ameandika kitabu hasa, na nitawatumia PDF yake, kitabu rai'un jidda, kizuri sana ambacho kwamba kinaeleza adilla za kufaa kukusanya baina ya swala mbili mutlaqan, na kwamba hiyo ni sunna thabita ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa ra'yu al-Imami Malik, na ndio rai ya Imam Malik pia. Kinaitwa Izalatul Khatar amman jamaa baina salataini fi al-hadar, fima adhkuru jina lake, lakini nayo PDF yake nitawatumia. Sah, kitab ra'iun jidda. Qad arsala al-Imam al-Layth bin Sa'd, na hakika alituma al-Imam Layth bin Sa'd risalatan, barua, ila al-Imam Malik, kwa al-Imam Malik, yubayinu lahu, anambainishie, fiha, ndani ya barua hiyo, adama jawazi aljami, kutokufaa kukusanya, fil matari, katika mvua. Yaqulu lahu fiha, alimwambia Imam Malik katika hiyo barua, rai ya Imam Malik ni aljawaz. Waqad arafta aidan, na hakika umejua vile vile, aiba inkari iyahu, kasoro ya kule kulipinga kwangu mimi hilo jambo la afwan. Asema waqad arafta, na hakika umejua, aidhan vile vile, aiba inkari, kasoro ya kukemea kwangu, iyahu, kumkemea yeye, an yajma ahadun, kukusanya mtu yoyote, min ajnadi almuslimina, katika wanajeshi wa Waislamu, baina salataini, baina ya sala mbili, lailatal matar, usiku wenye mvua. Yani waqad arafta aidha, na hakika umejua vile vile, aiba inkari, aibu ya kupinga kwangu, iyahu, kulipinga hilo jambo. Jambo gani? An yajma ahadun min ajnadi almuslimina baina salatain lailatal matar. Hakadha asema wa mataru shami, na mvua ya Sham, aktharu, ni nyingi zaidi, min matari almadina, kuliko mvua ya Madina, bima, kwa namna ambayo kwamba la yaalamuhu illa Allah, haijui isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lam yajma minhum imamun qat, hakukusanya miongoni mwao imamu kabisa, fi lailati matarin, katika usiku wenye mvua. Wa fihim Abu Ubaida ibn al-Jarrah, na miongoni mwao alikuwa kwa Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wa Khalid ibn Walid, wa Yazid ibn Abi Sufyan, wa Amr ibn al-As, wa Muadh bin Jabal. Wa qad balaghana, na hakika imetufikia sisi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume amesema, a'lamukum bilhalali walharami Muadh bin Jabal, mjuzi wenu zaidi wa kuhusiana na masala ya halal na haram ni Muadh bin Jabal. Waqala, na amesema, yati Muadh, atakuja Muadh yauma alqiyama, siku ya Kiyama, baina yaday alulama, mbele ya wanazuoni, biratwa ay khatwa, kwa khatwa moja. Waqala, Mtume amesema, yati Muadh yauma alqiyama, atakuja Muadh siku ya Kiyama, baina yaday alulama, mbele ya ulama, biratwa ay khatwa, kwa khatwa moja atakuwa yuko mbele yao. Wa Shurahbil bin Hasana, na pia miongoni mwao alikuwa kwa Shurahbil bin Hasana, wa Abu Darda, na Abu Darda, wa Bilal bin Rabah, na Bilal bin Rabah. Wa kana Abu Dharr bi Misr, na alikuwa Abu Dharr yuko Misri. Ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa Zubair bin Awam, na Zubair bin Awam, wa Saad bin Abi Waqas, na Saad bin Abi Waqas alikuwako pia Sham. Wa bihimsa, na Hims, 70 min ahli Badri, kulikuwa kuna 70 watu 70 katika watu wa Badr. Wa bihimsa, na walikuwa Hims ni sehemu iko kule Sham, sah. 70 min ahli Badrin, walikuwako watu 70 katika watu wa Badri. Wa biajnadi almuslimina kulliha, na katika majeshi ya Waislamu wote walikuwako watu wa Badr. Wa biliraq ibn Mas'ud, Iraq alikuwako Ibn Mas'ud, wa Hudhaifa ibn al-Yaman, wa Imran ibn Husayn. Wa nazalaha Amiru al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, na alishuka Iraq Amiru al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib karrama Allah wajhahu, Mwenyezi Mungu autukuze uso wake, fil janna, katika pepo. Sinin, alishuka Iraqi akaketi miaka mingi. Wakana mahu min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kathirun, na walikuwa pamoja naye miongoni mwa masahaba wa Mtume wingi. Falam yajma'u baina al-maghrib wal isha qat, hawakukusanya baina maghrib na isha kabisa. Fihi nadhar, yani fihi nadhar. Intaha, yamekomeka haya maneno. Undhur, tizama kitab al-Ma'rifatu wat-Tarikh, kitabu kinaitwa Al-Ma'rifatu wat-Tarikh lilhafidh cha Imam Al-Hafidh Yaqub bin Sufyan, haithu rawaha biisnadihi, kwa vile amepokea hii barua ya Imam Layth bin Sa'd kwa sanadi yake, hunaka huko. Na taban hata haya iliyokuja katika barua hii ya Imam Layth bin Sa'd pia fihi nadhar, sababu ukiangalia adillatul jam'i baina salatain qawiya qawiya. Wallahu a'lam. Sual, istifsar, kuna mtu ana swali bikhususi hadha ad-dars? Naam.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.